Kikwete, unasema kwamba Ridhiwani amepita bila kupingwa. Amepitishwa na kina nani? Nani kampitisha? Na sasa hivi kabisa unasimama kwenye majukwaa. Wakati Magufuli alikuwepo ulikuwa huwezi kusimamisha mkundu wako kwenye jukwaa lolote. Umekuwa mdogo kama kidonge cha Piriton. Umevomtoa nafsi, sasa hivi unasimama kabisa bila hata aibu macho. Bila aibu. Halafu nakuja kudanganya umma kabisa mbele ya vyombo vya habari kwamba Ridhiwani hata mwaka uliopita alipita bila kupingwa. Kuna mtu anayemtaka huyo Ridhiwani? Kuna mtu anayemtaka? Wajumbe wenyewe hakuna hata mmoja anayemtaka huyo Ridhiwani. Na unaposema kwamba mkoa wa Pwani ni mkoa wa CCM, ni nani ya CCM? Nani kakwambia? Huko Pwani hakuna mtu anayetaka kuisikia CCM hata mmoja. Acheni, wekeni matokeo wazi. Unaposema kwamba sijui diwani wala sijui nini hakuyupo hata mmoja chama kingine, ni CCM tu. Acheni wizi. Hakuna mtu anayetaka CCM hata mmoja. Huko Pwani unakosema kuna maendeleo gani? Barabara ameziona? Mbona umeme hamna? Mbona maji hakuna? Mbona hospitali hakuna? Mbona dawa zipo hospitali? Mbona hakuna kitu chochote cha maendeleo mlichokifanya? Leo unapata nguvu gani ya kusimama mbele ya jukwaa na kati wewe ni mstaafu? Kuna rais yote mstaafu ambaye muone anakuwa na kelele kama wewe? Lakini unakuwa na kelele kwa sababu Samia ni mwanamke wako na mnajua mlioyafanya, na ndio maana sasa hivi unajiweka kifua mbele. Na ujambazi wenu na huo utapeli wenu muache. Ninasema tena, huo ufisadi muache. Ogopeni matapeli. Nasema tena, tumewachoka. Ridhiwani hakuna hata mavi yoyote anayomtaka Ridhiwani. Mavi tu hayamtaki. Wewe ndio kabisa unaposimama kwenye kamera, hata CCM mwenyewe anataka kutapika wote. Wanakushangaa. Kwa nini usitulize mkundu nyumbani we Kikwete na familia yako? Unavaa miwani kwa ajili pia ya kuona aibu. Unajitoa fahamu. Lakini nasema tena, damu na moyo na roho ya Magufuli itawatafuna.